Mithali hii akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanye nini? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Hii ni jambo la ajabu sana. Huyu jamaa alikuwa ni tajiri na alikuwa na mali. Sasa ikafika mahali akaona yuko salama. Maandiko yanasema usiku Mungu akamtokea huyu jamaa akamwambia, sikiliza, usiku wa leo wanataka roho yako, wataichukua, sio mimi. Tuna watu wengi tumewazika, ndugu zetu tumewazika, marafiki zetu tumewazika, majirani zetu tumewazika, lakini haikuwa mpango wa Mungu wao kufa. Wako watu anasema usiku wa leo wanataka roho yako. Mimi na wewe najua unajua wanaofanya kazi usiku ni kina nani? Waganga, wachawi, wasoma nyota, waisiri. Anasema usiku wa leo wanataka roho yako. Uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Uzima wa mtu haupo katika mali alionayo. Uzima wa mtu huko katika Kristo aliyemwamini. Biblia inasema usiku wa leo wanataka roho yako. Usiku wa leo wanataka roho yako. Hakujua wala hakuelewa zile mali alizichuma akazitengeneza, akafikiri ndio usalama wake. Lakini Mungu akamtokea akamwambia, usiku wa leo wanataka roho yako. Kwa hiyo sio kila roho inayotoka ni Mungu anaichukua. Wako wengine wanauawa kichawi, wanaharibikiwa, wengine ndoa zao zinaharibiwa, wengine huduma zao zinaharibiwa, watoto wao wanaharibiwa, na ni kwa sababu hawajakubali kumwamini Yesu. Yesu ndiye jibu la matatizo yote chini ya jua. Yesu ndiye jibu la matatizo kwenye ndoa za watu. Yesu ndiye jibu la matatizo kwenye biashara za watu. Yesu ndiye jibu la matatizo kwenye afya za watu. Ikiwa utamwamini, ikiwa utakuwa tayari, yuko tayari ya kusamehe, yuko tayari ya kufungue, yuko tayari ya kutakase. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, ana uweza upitao kawaida. Sifa za wanadamu, wanadamu wanaringa kwa sababu wako hai. Wanadamu wanaringa kwa sababu wanapumua, kwa sababu wanakula, wanashiba na wanalala. Lakini nataka nikwambie neno moja, Yesu Kristo anakuletea habari hizi ili ya kwamba usije ukachelewa. Wakati tulionao ni wa hatari sana. Yesu anakuita dada, Yesu anakuita kijana. Yesu ametutuma Chamazi tukuletea habari njema. Yuko tayari ya kusamehe, yuko tayari ya kufungue, yuko tayari ya kuepusha na ajali zilizoandaliwa, mikosi iliyoandaliwa. Ukimwamini yeye atakufungua. Usiku wa leo wanataka roho wako. Kuna mtu ananisikiliza anasema usiku wa leo wanataka roho yako, wachawi, wasoma nyota. Lakini tumekuletea habari njema. Ukiwa na Yesu hautakufa kiasara. Hawawezi kukuua. Hata hapa nilipo wanajaribu sana kutupa makombora, hayafiki. Wanajiuliza kwa nini hayafiki. Yesu ametufunika. Yesu ametutakasa. Yesu ametufunika. Hakuna silaha yoyote. Biblia inasema hakuna silaha yoyote itakayofanyika juu yako itakayofaulu. Ikiwa utamwamini Yesu, wataloga kweli, lakini haitafanikiwa. Kwa nini? Hakuna silaha itakayofanikiwa. Sisi hatupiganii ushindi. Tumeshashinda miaka 2000 iliyopita. Tumeshashinda miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo hakuna tunayeshindana naye hapa. Na damu ya Yesu inanena mema hata leo. Upako unanena mema hata leo. Uko tayari kufungua watu hapa. Uko tayari kutakasa watu hapa. Ikiwa utamwamini Yesu, Atakusajili kwenye chama cha watu washindi. Yesu anaweza badilisha maisha yako. Anaweza kukutakasa, anaweza kukuosha. Wamekuibia muda mrefu, wamekuonea muda mrefu, wamekukamata muda mrefu. Yesu anakuita. Hii ndio furaha tulionayo. Njoo kwa Yesu anakuita. Njoo kwa Yesu anakuita. Njoo kwa Yesu anakuita. Hawatakukaba usiku tena. Njoo kwa Yesu anakuita. Hawatazuia kazi zako tena. Njoo kwa Yesu anakuita. Hautalisha kuku, hautakuwa unachinja chinja kuku, unachinja unafanya kafara. Yesu alishajitoa kafara kwa ajili yako. Yesu alishakuwa kafara kwa ajili yako. Damu yake ina nguvu kuliko damu ya mbuzi. Damu yake ina nguvu kuliko damu ya kondoo. Damu yake ina nguvu kuliko damu ya mabata. Damu mnazozichinja njia panda hazina nguvu, lakini damu ya Yesu ina nguvu ya kufuta dhambi, ina nguvu ya kutangua maashera yao, ina nguvu. My Lord, my God, ina nguvu damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaosha, damu ya Yesu inafuta makosa. Hii ni zaidi ya kafara, hii ni zaidi ya uganga, hii ni zaidi ya unajimu, hii ni zaidi ya damu ya kuku, hii ni zaidi ya damu ya kondoo, hii ni zaidi ya damu ya mbuzi, hii ni damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Enyi watu wa Chamazi, sikia. Ondoka kwenye matambiko, ondoka kwenye kafara za kijinga, ondoka kwenye kumwaga damu za kijinga. Iko damu iliyomwagika kwa ajili yako. Damu inafuta dhambi, damu inafuta makosa, damu inaondoa uovu, damu inakulinda na ajali. Watakutumia wanachokutumia, lakini unakuwa salama. Unakuwa salama kwa nini? Damu ya Yesu inakulinda. Ukiona tunasimama hapa tunaongea kwa ujasiri, ni kwa sababu Yesu anatulinda, ni kwa sababu tunalindwa. Maandiko yanasema nasi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. Na maandiko yanasema watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika. Kuna raha ya kuwa ndani ya Yesu. Kuna raha ya kuwa ndani ya Yesu. Kuna raha ya kuwa ndani ya Yesu. Je, umechoka na majini unayoyatumikia? Je, umechoka na hirizi unazovaa? Oh my God, nasikia niulize, je, umechoka na shida unazopitia? Je, umechoka na uchawi unaotembea, unaofanya nao kazi? Leo tumekuletea habari njema za Yesu. Tumekuletea habari njema za Masia. Yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukuosha, yuko tayari kukufungua. Yeye ni mkuu zaidi ya waganga, yeye ni mkuu zaidi ya waisiri. Watu wa Chamazi, hizi ni habari njema. Yesu anakuita. Nisikilize kijana unaendesha bodaboda. Nisikilize wewe unaendesha bodaboda. Yesu anakupenda. Na ndio maana ametutuma hapa. Yuko tayari akuoshe, akusafishe, akutakase, na zaidi ya yote ukifa uurithi uzima wa milele. Ndugu zangu, kuna maisha baada ya maisha. Baada ya kutumikia uganga unaotumikia kuna maisha. Baada ya ukahaba kuna maisha. Baada ya majini unaofuga kuna maisha. There is life after this life. Utaenda wapi dada? Utaenda wapi shehe? Utaenda wapi rafiki yangu? There is life after this life. Kubali kumwamini Yesu akusafishe. Kubali kumwamini Yesu akuoshe. Mliona tukifungua watu hapa vifungo, mapepo yakitoka. Huyu ni Yesu. Anakuponya bure. Kansa inaondoka, magonjwa yanaondoka na shida ulizonazo. Hizi ni habari njema. Yesu anataka umwamini. Chamazi, Yesu anawaita. Yuko tayari awasamehe, awaoshe dhambi zenu, na zaidi ya hapo avifungue vifungo mlivyofungwa navyo. Rikamasaka ya bashanda. Start to pray. Rikamasanta rabashanda rabakosa.
Rikana mamosi kayabai.
Tete baba rohon teketete maha jeteteria mamando koraba seteketeteria baba satatataga baba rokutaga bahansakata rehezeketeke baha rohontakataga baba rehandakataga baha jetikataga roho zokotoramaha zetetegida bahasaka jetikatakabaha zetukotokotoramaha zeteketeketa roho zatagabaranda kata zeteteteketorama jetuka izukata gabaranda kataraba rokuza katagaba ezeketeketeria mabaha rokosheteteremaha andakatakatagabaha zetuteketekeba antetura namasaka zeketeketerebahanda kaba rekitete ikatagabaranda iseteteketora intetora masata iteteteba inene mema kwa kila jamaa indokosakataba irekitakata.
Hera mama mosa kai. Hera mama mosi kai. Hera mama mosia. Heria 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 mama mosia. Riana mama mosia. Pray, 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 pray. Ria mama mama mosia. Riana mama mama mosia. Elekeza mikono yako mbele, omba. Elekeza mikono yako mbele, omba. Shira mama mama mosia. Riana mama mama mosia. Riana rabababosia. We release your blood. We release your blood. We release your blood. Damu ya Yesu. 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 Raboshika. Rinda rabashekai. Reba baba bosa. Rinda rabasoi. Rianda rabosia. Rianda rabosia. Rikamasoka. In the name of Jesus.
Amen.
Moto, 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 kila mahali, katika jina la Yesu.
Moto, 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 kila mahali, katika jina la kwenye madhabahu za waganga, kwenye viringe vya waganga, fire, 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 fire.
Kwenye madhabahu za waganga, kwenye viringe vya waganga, fire, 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 fire. Tunavunja, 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 Holy Ghost, fire, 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 fire.
Tunavunja, tunavunja, tunavunja. Holy Ghost, fire, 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 fire.
Majini yote, ya kusoma, majini yote ya madawa, majini yote, Holy Ghost, fire, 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 Moto, Tunateketeza, kazi zao, tunateketeza, maashera yao, tunavunja, viungu vyao, wanavyotumia, kuruka, wanavyotumia kufanya tabano, kwa mamlaka, ya jina la Yesu, kwa mamlaka, ya jina la Yesu, tangu sasa, na hata milele, jina la Bwana, litabarikiwa, tangu sasa, na hata milele, jina la Bwana, litainuliwa, wale wote, wanaotumikia, uganga, kwenye maduka, wanaotumikia, uganga, kwenye biashara, tunapiga, tunaharibu, tunapiga, tunaharibu, Tangu sasa, tunafungulia, baraka, kwa watoto wa Mungu, tunafungulia, baraka, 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 kwa jina la Yesu.
Majini yote ya kusoma, majini yote ya madawa, majini yote, Holy Ghost, fire, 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 fire. Moto. Tunateketeza kazi zao, tunateketeza maashera yao, tunavunja viungu vyao, wanavyotumia kuruka, wanavyotumia kufanya tabano, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tangu sasa na hata milele, jina la Bwana litabarikiwa, tangu sasa na hata milele, jina la Bwana litainuliwa, wale wote wanaotumikia uganga, kwenye maduka, wanaotumikia uganga, kwenye biashara, tunapiga, tunaharibu, tunapiga, tunaharibu. tangu sasa, tunafungulia baraka kwa watoto wa Mungu, tunafungulia baraka, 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 kwa jina la Yesu.
Jina masoka ya baka. Funika macho yako, inua mikono yako. Hata ulioko wewe, funika tu macho yako, inua mikono. Nataka urudie nyuma yangu kwa sauti kubwa. Sogea tu hapa, usione aibu. Sogea hapa, usione aibu. Niko hapa kukuombea. Sogea tu karibu. Funika macho yako. Rudia nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, mimi ninakuamini, na unaweza sana, Siku ya leo, nasogea kwako, ninaomba unisamehe,
Bwana Yesu, mimi ninakuamini na unaweza sana. Siku ya leo
Naomba unisamehe hatia zangu zote.
hatia zangu zote. Yesu Kristo, nisamehe, nitakase na unioshe.
Yesu Kristo,
Siku ya leo, ninaamini unaweza kabisa
siku ya leo
Unaweza kabisa kuniokoa, unaweza kabisa kunisaidia.
kuniokoa, unaweza kabisa kunisaidia. E Bwana Yesu, ninakuomba kwa nguvu zako siku ya leo uniweke huru.
Ee Bwana Yesu, ninakuomba kwa nguvu zako siku ya leo uniweke huru kwa nguvu zako siku ya leo unitakase kila aina ya kifungo na dhambi na uonevu Siku ya leo.
Kwa nguvu zako siku ya leo unitakase kila aina ya kifungo na dhambi na uonevu siku ya leo. E Bwana, nisamehe.
Ee Bwana, nisamehe.
Mungu unayebadilisha maisha ya watu, Naomba ubadilishe na maisha yangu.
Ubadilishe Maisha yangu.
Mungu unayeponya na kufungua watu, ninaomba na mimi siku ya leo unisafishe, unitakase na unioshe, na kila kamba iliyonikamata, iliyonifunga, iliyonionea, tangu sasa niko tayari, Yesu nifungue katika jina la Yesu.
Mungu unayeponya na kufungua watu, naomba na mimi siku ya leo unisafishe, unitakase na unioshe, na kila kamba iliyonikamata, iliyonifunga, iliyonionea, tangu sasa niko tayari.
Roho za mateso, magonjwa, kazi za kichawi, ushirikina wa kila namna uliofanyika juu ya maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, niko tayari Yesu, fungua maisha yangu katika jina la Yesu,
Roho za mateso, magonjwa, kazi za kichawi, ushirikina wa kila namna unaofanyika juu ya maisha Mamlaka ya jina la Yesu, niko tayari Yesu, fungua maisha yangu
Katika jina Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kamba zote zilizonifunga katika
Kamba zote zilizonifunga katika
majini yote niliyotupiwa, toka, ondoka kwa jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa ajili ya damu iliyomwagika msalabani kwa ajili yao. Na asante kwa sababu wamekuamini wewe, na zaidi ya yote wako tayari waponye na ubadilishe na maisha yao. Kwa mamlaka ulioweka juu yangu, ninasimama hapa nikiharibu kila kazi za shetani, kila aina ya nguvu inayotenda kazi kwa siri juu yao, majini yaliyotumwa kuwafunga na kuharibu, laana zilizoachiliwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Ninazilaani tangu sasa, ninaziharibu tangu sasa katika jina la Yesu. Ewe nguvu ya kuzimu uliyezuia kazi zao, uliyezuia uchumi wao, uliyezuia maisha yao, ninakuapisha tangu sasa, umtoke mtu huyu tangu sasa, umtoke mtu huyu tangu sasa. Toka, achia maisha yake, toka, achia afya yake, toka, achia uzao wake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninasimama lango ya masaa haya, naweka mkono wangu juu yao kama alama ya kuponywa, kama alama ya kufunguliwa na kama alama ya kubarikiwa. Yeyote nitakayemwekea mkono huu, e Bwana, sawasawa na neno lako, umesema ya kwamba taweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapona. Yeyote nitakayemwekea mkono huu, kama ni mgonjwa na awe mzima katika jina la Yesu. Kama ana kifungo, kifungo kikatike. Kama ni maskini, ukafungua ufahamu wake na ukamuongoze katika njia za utajiri katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kijana huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu zote za giza, nguvu zote za mapepo hazina nafasi tangu sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu inayotenda kazi katika maisha yake na ikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila aina ya kifungo na mateso na nguvu zote za giza na zikataa ndani yake tangu sasa. Simama kwenye ulimwengu wa roho. Kila aina ya roho ya mateso, mateso kwenye familia, mateso kwenye afya, mateso kwenye tumbo, mateso kwenye kifua, na ikataa hiyo roho tangu sasa. Nakomboa nafsi ya binti huyu, naita huko ilipofichwa, nafungua maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nini? Unapatwa na nini? Shoti ya umeme. Okay. In the name of Jesus, I command healing in Jesus' name.